Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa baraka, kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kusali, tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, yeye hutuongoza, yeye hutubariki na yeye hututetea katika maisha yetu. Leo tunaenda kupata somo kutoka kwa kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62. Tutasoma kuanzia mstari wa 6 hadi wa 12. Juu ya kuta zako, e Yerusalemu, nimeweka walinzi. Usiku na mchana kamwe hawatakaa kimya. Enyi mnaomkumbusha Mwenyezi Mungu ahadi yake, msikae kimya. Msimpe hata nafasi ya kupumzika mpaka atakapousimika mji wa Yerusalemu na kuufanya uwe fahari ulimwenguni kote. Mwenyezi Mungu ameapa kwa mkono wake wa kulia. Naam, ameapa kwa mkono wake wenye nguvu akisema, sitawapa tena adui zako nafaka yako, wala wageni hawatakunywa tena divai yako ambayo umeitolea jasho. Bali nyinyi mlioivuna nafaka hiyo mtaila na kunitukuza mimi Mwenyezi Mungu. Nyinyi mliochuma zabibu hizo mtakunywa divai yake katika nyua zangu takatifu. Wakazi wa Yerusalemu, tokeni, tokeni nje ya mji, watayarishieni njia watu wenu wanaorejea. Jengeni, jengeni barabara na kuondoa mawe yote. Wekeni alama kwa ajili ya watu. Mwenyezi Mungu ametangaza duniani kote, waambie watu wa Sioni, mkombozi wenu anakuja. Zawadi yake iko pamoja naye na tuzo lake liko mbele yake. Nyinyi mtaitwa watu watakatifu, watu waliokombolewa na Mwenyezi Mungu. Na Yerusalemu utaitwa mji aupendao Mungu, mji ambao Mungu hakuuacha. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tusimpe Mungu nafasi ya kupumzika mpaka atakapousimika mji wa Yerusalemu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimpe Mungu nafasi ya kupumzika mpaka atakapousimika mji wa Yerusalemu. Tumsifu Yesu Kristo. Nasema kwamba tuombe kila wakati, tumkumbushe mambo yetu, tusali, tuweke nia zetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu mpaka atakapotenda jambo, mpaka atakapofanya kitu katika maisha yetu. Mara nyingi watu tunasali kidogo, tunaongea kidogo, nasema mimi nimejaribu. Kama ni kusali nimesali, ila hali haujapata kile ambacho ulikuwa unaomba. Inafaa uzidi kuomba, uendelee kuomba, usichoke kuomba mpaka mambo yako yatimie, mpaka unachoomba uweze kukipata, mpaka Mungu aweze akakusimika, akakuweka vile unavyotaka kukua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe wana Padre Pio, tusichoke kuomba, tusizembee katika sala, tusiache kumlilia Mwenyezi Mungu, Tumlilie Mwenyezi Mungu kila wakati na mwenyewe atatenda. Mwenyewe atatenda. Somo letu la leo linasema hivi: juu ya kuta zako e Yerusalemu nimeweka walinzi. Ni Mungu ndiye anaongea, mimi na wewe, kwamba Mungu ameweka walinzi juu yetu. Hakuna adui, hakuna mtu atatoka nje atufikie, atuangaishe, atufanyie vitu vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameweka walinzi kwenye kuta zetu. Ukuta huonyesha kwamba huyu mtu anafika hapa, nyumba yake inafika hapa, au shamba lake linafika hapa, hiyo ukuta. Sasa kama ukuta wako umewekea walinzi, inamaanisha kwamba wewe uko salama, usiogope, mtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Na sio tu walinzi wa usiku peke yake, usiku na mchana kamwe hawatakaa kimya, wataendelea kufanya kazi. Kumbe unapolala usiku, unapokaa kwa nyumba yako mchana, kuna walinzi. Kuna walinzi. Kuna walinzi. Mungu akikuwekea ulinzi, hakuna mtu atakutishia maisha. Mungu akikuwekea ulinzi, hakuna mtu atakaye kusumbua katika maisha yako. Kwa sababu hakuna kitu hatari ambayo itaweza kupita kwa ulinzi wa Mungu. Hakuna hatari ambayo inaweza pita katika ulinzi wa nani? Wa Mungu. Iingie ikutesa? Hapana, haitaweza. Itapitia wapi? Kwa sababu Mungu yupo. Mungu yupo. Sasa kupitia kwa njia ya sala tunaambiwa tusikae kimya, tuzungumze na Mwenyezi Mungu, tusali. Tumlilie Mwenyezi Mungu. Tumlilie nani? Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunapoendelea kumlilia Mwenyezi Mungu, anatushughulikia. Tunapoendelea kumlilia Mwenyezi Mungu, anatutetea katika maisha yetu. Tunapomlilia Mwenyezi Mungu, anatufungulia njia. Tunapomlilia Mwenyezi Mungu, hata huo uponyaji tunaupokea. Usikae kimya. Wakati mwingine angalia katika maisha yetu ya kawaida.
Mtu akikuomba kitu mara moja mara mbili na anyamaze, unafikiria pengine alipata usaidizi mahali pengine. Pengine alipata usaidizi mahali pengine. Lakini akiendelea kusisitiza kukumbusha, itabidi umtafutie kile ambacho anakuomba. Sasa, kumbe hujapata, nilikuwa nafikiria umefanya nini? Umepata. Kwa nafikiria umepata. Kwa hivyo mimi na wewe tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tusali. Tuombe Mungu kabisa. Tukiomba Mungu kabisa bila kuchoka, tusikae kimya. Usikae kimya kabla mambo yako haijakamilika. Usikae kimya kabla mambo yako haijakamilika. Niendelea kusali. Endelea kumlilia Mungu. Neno la Mungu linasema msimpe hata nafasi ya kupumzika mpaka atakapousimika mji wa Yerusalemu. Sasa mambo yako ijakuwa vizuri, umeacha kuomba. Mambo yako ijakuwa vizuri, hata misa ukuji, hata sala zetu za wanapadre pio hausali, na mambo yako ijakuwa vizuri. Tuendelee kumkumbusha Mungu. Tusinyamaze, tuendelee kusali na kusali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Msimpe hata nafasi ya kupumzika mpaka atakapousimika mji wa Yerusalemu na kuufanya uwe fahari ulimwengu kote. Yaani mpaka Mungu akuweke kwenye kiwango cha tofauti cha kipekee katika maisha. Tuendelee kusali na kusali zaidi. Mungu akuweke katika nafasi ya kipekee. Sasa haya maneno mimi inanipa matumaini kwamba hivi Mwenyezi Mungu ameapa kwa mkono wake wa kulia, naam, ameapa kwa mkono wake wenye nguvu akisema, sitawapa tena adui zako nafaka yako. Mungu ameapa kwa mkono wake wenye nguvu, anasema sitawapa tena adui zako nafaka yako. Adui zako wamekuwa wakisherekea bidii zako, wamekuwa wakila mali yako, wamekuwa wakishiba chakula chako. Mungu anasema hatawapa tena, hatawapa tena. Nafaka yako ni nafaka yako, chakula chako ni chakula, jasho lako ni jasho lako, halitachukuliwa na mtu mwingine, halitaliwa na adui. Inaumiza sana kwamba bidii yako inaliwa na adui. Adui tayari ni wote ambao hawakutakii mema, kwamba watu ambao hawakutakii mema hawatasherehekea, hawatakaa kufurahia chakula ambacho ni chako. Nafaka yako Mungu ameapa kwa mkono wake wenye nguvu, mkono wake wa kulia wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akiapa kwenye mkono wake atalitimiza. Sasa pata amani, mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Mungu ameapa kwa mkono wake wenye nguvu. Sitawapa tena adui zako nafaka yako.
Wala wageni hawatakunywa tena divai yako ambayo umeitolea jasho. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya, inatengeneza pesa, tunatengeneza mali, tunatengeneza faida, lakini hatuoni hata hiyo faida inaenda wapi. Inaliwa na wageni, inaliwa na adui zetu. Kwa sababu Mungu ameapa kwa mkono wake, anasema hiyo mali yako utaikula mwenyewe. Adui hatapata nafasi kuingia na kuchukua mali yako, hatapata hiyo nafasi. Mali yako utaitumia mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Utaitumia mwenyewe. Utaitumia mwenyewe. Mnatengeneza kiwanda, mnatengeneza taasisi, mnafanya nini, kampuni, mnatengeneza pesa, watu wengine wanakula, watu wengine nini, na wewe unateseka. Mungu anasema no, hata likubali. Na ameapa. Ukisikia Mungu ameapa, atalitimiza. Hata sipoapa, Mungu atalitimiza. Watu ambao wamekuwa kinyume nasi, wakitutesa, wakitusumbua, wakitufanyia mambo mabaya, hawatapata nafasi tena ya kufanya hizo vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatapata nafasi tena. Naomba we mwana Padre Pio ukafurahia kazi ya mikono yako, ukafurahia jasho lako, ukatengeneze chakula ukale, ukatengeneze mali ukatumie, ukatengeneza faida kwenye biashara, ukajipatie pesa ikusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, mtumainie Mungu. Endelea kusisitiza katika maombi. Endelea, usipumzike, usimpe Mungu nafasi, usipumzike. Sali, mlilie Mungu, omba, ambie Mungu ni hivi, napitia hii changamoto, naomba hii, naomba hii, mpaka Mungu atakutimizia. Tumsifu Yesu Kristo. Bali nyinyi mlioivuna nafaka hiyo mtaila na kuitukuza na kunitukuza mimi Mwenyezi Mungu. Yaani, kwa sababu ya nafaka haitaenda kwa maadui, itabaki kwako, utaitumia. Hiyo divai itabaki kwako, utaitumia wewe mwenyewe. Wanasema tutamtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii yote ni Mungu anatenda. Mungu anatenda. Na watamkia neema ya urejesho, mukarejeshewe iliyo yenu, mukarejeshewe mali iliyo yenyu. Mukarejeshewe mali iliyo yenyu. Kwa hivyo naachilia neema ya urejesho. Kama watu walikuwa wanafurahia mali yako na ila hali wewe uko unateseka, unakula mali yako ya shambani, mali yako ya kazini, kutoka kwa biashara zako, wanafurahia maisha, kazi sijui nini, na wewe huna chochote, ila hali wewe ndio unaweka nguvu hapo. Hiyo vitu zimeisha, tumekataa. Hatutafanya kazi ya bure. Watu hawatatufanyisha kazi ya nini? Ya bure. Tunakataa. Mungu amekataa. Nyinyi mliochuma zabibu hizo mtakunywa divai yake katika nyua zangu takatifu. Mungu. Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Mungu. Kwa hivyo hatumwachi Mungu.
Wana Padre Pio, usimwache Mungu, mulilie Mwenyezi Mungu, sali kila wakati, omba kila wakati, soma misa kila wakati, enda kwenye kuabudu Ekaristi, sali sala zetu za wana Padre Pio, simama na kazi ya Mungu. Haya yote unapoendelea kufanya hivyo, haya yote njia moja, hatumpei Mungu nafasi ya kupumzika. Lazima atashughulika na nia zetu. Lazima atashughulika na mambo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakazi wa Yerusalemu, tokeni, tokeni nje ya mji, watayarishieni njia watu wenu wanaorejea. Tunarejea urejesho, tunarudi kwetu, tunarudishiwa mali yetu. Tunarejeshiwa mali yetu, nafasi zetu zinarudi. Watu watutengeni barabara, tunaenda kupita, hatutakuwa na vizuizi. Unajua ni Mungu anaamurisha. Huwa nawaambia na narudia, Mungu akiamurisha, it's a divine command. A divine command, hakuna mtu anayeweza kuipinga. Mungu akisema njia itengenezwe hapa, watu wangu wapite, wanarejea, itatengenezwa. Amina, itatengenezwa. Naomba Mungu akutengenezee njia kazini, kwenye biashara zako, kwenye maisha yako, kwenye huduma zako, kwenye kila kitu, njia ikaekwe sawa. Njia ikaekwe sawa. Jengeni, jengeni barabara na kuondoa mawe yote. Wekeni alama kwa ajili ya watu. Wajenge barabara, waondoe mawe yote. Hatutakutana na kizuizi kwa sababu Mungu anaturejesha. Tumsifu Yesu Kristo. Anatutoa kwenye utumwa, anatutoa katika maisha mabaya. Unajua haya maisha ilikuwa maisha ya Waisraeli kule utumwani, kule ambako walikuwa wanafanya kazi, wanapanda nafaka, wanaokula ni Wamisri, wanafanya kazi, wanaofaidika wa Misri. Sasa ni urejesho kamili. Tengenezeni barabara, toeni mawe, hatutakubali kizuizi. Mawe itaondolewa. Chochote cha kutuzuia sisi tusisonge mbele kitafanya nini? Kitaondolewa. Kitaondolewa. Wekeni alama kwa ajili ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Alama za barabarani zinaongoza mtu. Napata hapa kuna pump, hapa kuna children crossing, zebra crossing. Hii ni njia ya kuenda sijui wapi, inaenda Nairobi, inaenda Kakamega, inaenda Arusha, inaenda Sombetini, inaenda wapi. Yaani Mungu anasema weka alama barabara ili watu wangu wasipotee, na alama yetu ni Kristo. Alama yetu ni Kristo. Kristo ndio anatuongoza, yeye ndio alama na yeye ndio kule ambako tunafanya nini? Tunaenda. Sasa lazima tutambue hii alama. Yeye ndio ametukomboa kutoka utumwani. Yeye ndio ametutoa nini wapi? Utumwani. Yeye ndiye ametutoa utumwani. Ametutoa utumwani. Alama ziwekwe kwa ajili ya taifa la Mungu. Angalia vile Mungu anatujali jamani. Angalia vile Mungu hataki tupotee tena. Hataki tuwe misled. Tufuate alama za Mungu na tuweze tukafika kule ambako Mungu anataka tufanye nini? Tuende.
Mwenyezi Mungu ametangaza duniani kote, waambie watu wa Sioni, mkombozi wenu anakuja, zawadi yake iko pamoja naye na tuzo lake liko mbele yake. Mkombozi wenu anakuja, Yesu Kristo anakuja. Kwa sababu tumesisitiza, kwa sababu tumeomba, tumesali, mkombozi wetu anakuja. Mia ya maneno ya matumaini kwetu wana Padre Pio, tusikate tamaa, tuwe na matumaini kwa sababu mkombozi wetu anakuja. Mkombozi wetu anakuja. Na anapokuja, neno la Mungu linasema nyinyi mtaitwa watu watakatifu. Anaenda kututakatifuza, ndio maana tutaitwa watu watakatifu, kwa sababu sisi ni watu wa huyo ambaye ni mtakatifu, ambaye ni nani? Ni Kristo. Taifa ama watu waliokombolewa na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu amekukomboa, hakuna mahali pengine utasumbuliwa. Kama Mungu amekukomboa, uko huru, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kukombolewa na Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Na Yerusalemu utaitwa mji aupendao Mungu. Jamani, kama Mungu anapenda mji wetu kwa sababu ya sisi ambao tuko ndani ya huo mji, nani atatutishia maisha? Hakuna. Tushike Mungu, tumfuate Mungu, tusali kila wakati. Mungu atafanya nini? Atatenda. Mji ambao Mungu hakuuacha. Yaani Mungu hakuuacha huu mji wetu. Mimi na wewe na Padre Pio, Mungu hakuuacha. Ameukomboa, ametuma mtoto wake Yesu Kristo kutuokoa. Inamaanisha huu ni mji special, ni mji maalum. Mji special, mji maalum. Mungu hawezi kutuacha mimi na wewe. Mungu hawezi dhubutu kutuacha mimi na wewe. Kwa hivyo tusipumzike, tuende, tusimpe nafasi, tuendelee kusali. Wana Padre Pio, tuendelee kusali. Tuendelee kumlilia Mungu. Tuendelee kuliita jina lake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuliita jina lake Mwenyezi Mungu. Tukiliita hivyo, mambo makubwa ya Mungu yatatendeka katika maisha yetu. Tusichoke, tumuite Mungu. Jamani, sali, sali rosari, soma Biblia, sali sala zetu. Simama na kazi ya Mungu, fanya yale ambayo inahitajika ufanye. Ukifanya hayo, utaona mambo makubwa ambayo Mungu anakutendea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya leo, hakuna cha kukaa kimya, hakuna cha kupumzika, ni kusali na kusali mpaka Mungu mwenyewe atajibu maombi yetu, atajibu sala zetu, atajibu nia zetu ambazo tuko nazo tofauti. Mungu atajibu tu. Kwa hivyo siku ya leo tuombe Mungu atuongoze, atupiganie. Tuombe Mungu atutetee katika maisha yetu ya kila siku. Na nimesema na narudia, wana Padre Pio, hakuna cha kupumzika, hakuna cha kusali, hakuna cha kusema leo wacha nilale tu, nitasoma zote kesho asubuhi. Sali, sali, sali. Adui ukinyamaza, adui wataendelea kula nafaka yako, adui wanaendelea kunywa divai yako, zile ambazo zilikuwa baraka zako utashtukia zimeenda kwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Utashtukia zimeenda wapi? Mahali pengine. Wewe sali na mtumainie Mungu na Mungu atajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuombea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo.
Nakushukuru kwa wana Padre Pio, nakushukuru kwa maisha yao, nakushukuru kwamba unawapa neema ya kusali, unatupa neema ya kusali. Mungu, tunasema ni asante kwamba hiyo neema ya kusali ndani yetu inatusaidia na kutulinda na kutukinga na mabaya yote ya shetani. Kuna vitu vingi tumekuwa tukiombea. Mungu, tunaomba tusiache kuombea, tusichoke, tusichoke kwamba haujajibu. Tuendelee kuomba na tuendelee kusali tukiwa na matumaini makubwa kwamba Mungu unaenda kujibu maombi yetu yote. Mungu unaenda kujibu sala zetu zote. Mungu unaenda kujibu maombi yetu, nia zetu ambazo tunaleta kwako. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kufanya kazi. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu inaendelea kutendeka. Tunakataa mabaya, nakataa kuharibiwa, nakataa vitu za kishetani, nakataa roho ya uvivu katika sala. Tunaicancel in the mighty name of Jesus. Naomba watoto wako wasiwe na uvivu wowote katika sala. Tusilegee kwenye kusali, tuweze kusali na kukuitisha kila wakati. Roho Mtakatifu endelea kutembea. Navunja na kukataa mabaya, navunja na kukataa visirani, navunja na kukataa vitu zote za kishetani. Tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Vitu za kurudisha watoto wake Mwenyezi Mungu nyuma, vitu za kufunga maisha yao, na zicancel zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka kwa watoto wake Mwenyezi Mungu, hazina mamlaka kwetu sisi wote. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu na damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naomba Mungu ukatende, katende na kajibu maombi yetu, katukomboe, katuondoe kwenye vifungo, katuondoe Misri, katuondoe kule ambako hatufurahii nafaka ya mikono zetu. Mungu, usikubali maadui wa kule chakula yetu, usikubali maadui wanye divai ambayo tumeifanyia kazi. Tunaomba tule jasho letu, tunaomba kila kazi ambayo tunafanya iweze kutubariki na kubariki na wale ambao tunakaa nao. Mungu usituache. Mungu usituache. Tunaomba ututetee na kututetea kabisa katika maisha. Milango zifunguke, baraka zifunguke, kazi zipatikane, ndoa zipatikane, maisha matakatifu, maisha ya kusali na kumtukuza Mungu kila wakati. Hakuna cha kukalia chini, hakuna cha kufungiwa chini. Tuna cancel yote in the mighty name of Jesus. Kweli Mungu, vile tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe, naomba ukatende miujiza mikubwa katika maisha yetu na katika mikono za kila mwana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, sema ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Padre Pio. Padre Pio, tunakuomba tu ukatuombee neema ya kudumu katika sala ili tusipumzike, tuendelee kusali na kusali na kusali na kusali kabisa kila wakati katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, wewe uliyevumilia yote ukamtumainia Mungu, tuombee pia kwa Yesu Kristo. Tuombee neema ya kipekee kutoka kwa Yesu Kristo ikatusaidie katika maisha yetu na katika nia zetu zote. Mungu, jibu maombi yetu na utulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Napoenda kuwabariki, naomba hii baraka iwalinde na kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu. Kweli tusipumzike, tusali, tusali mpaka Mungu atuweke mahali pazuri, abadilishe maisha yetu, abadilishe familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu na tusipumzike. Ni kusali na kusali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.